Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi mwaka 2024, serikali ya Tanzania imefanikiwa kufikisha umeme katika vijiji 12,278, sawa na asilimia 99.7 ya vijiji vyote nchini. Aidha, vitongoji 32,827 vimefikiwa na umeme kati ya vitongoji 64,359, ikiwa ni sawa na asilimia 51. Hatua hii imeongeza fursa kwa wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na kuboresha sekta muhimu kama vile elimu, afya, biashara na usafiri. Kwa mujibu wa takwimu, zaidi ya taasisi za afya na elimu 12,905 zimeunganishwa na umeme, hatua ambayo imeimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali, Gerson Msigwa, wakati akifungua semina ya wahariri wa vyombo vya habari na waandishi wa habari kuhusu mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati. Hizi ni ripoti zaidi juu ya semina hiyo ambayo imefanyika katika ukumbi wa maktaba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndugu zangu, Tanzania inajivunia kuwa mwenyeji wa mkutano huu mkubwa unaolenga kuhakikisha ukuaji wa mageuzi katika nishati barani Afrika. Tukio hili linatufanya kuwa kitovu cha mjadala wa kimataifa kuhusu nishati ya umeme endelevu. Kwa kushirikiana na wadau wa kimataifa kama Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB na Umoja wa Afrika, tunalenga kuimarisha upatikanaji wa nishati ya umeme bora, nafuu na endelevu kufikia Waafrika milioni 300 itakapofika mwaka 2030. Afrika ina watu kama bilioni 1.37, karibu bilioni 4 hivi. Na tumeambiwa hapa na kamishna kwamba tuna Waafrika wenzetu zaidi ya milioni 675 hawana umeme. Kwa hiyo mkutano huu unakwenda kujipanga ni namna gani Waafrika angalau kwa kuanzia 300 wapate umeme wa uhakika. Tukianza nao 300 tutapata maarifa zaidi, tuwafikie Waafrika wengine. Katika dunia ya sasa kuwa na binadamu ambao wanaishi bila umeme sio sawa. Kwa hivyo viongozi wetu wa Afrika walipokaa kujadili wapi tunakwenda kuweka mkutano huu, basi wakaona wafanye Tanzania ambako kuna mafanikio makubwa ya kuwapelekea wananchi umeme, na huku mbele nitawaambia tumefanikiwa kwa kiasi gani. Ndugu zangu wahariri na waandishi wa habari, umeme ni uti wa mgongo wa maendeleo yetu ya kiuchumi na kijamii. Kupitia miradi mikubwa kama bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere, Tanzania imefanikiwa kuongeza uzalishaji wa umeme ambao mpaka sasa tunazalisha megawati 1410 katika mashine 6, na tunatarajia mwaka huu tutakamilisha mradi huu kwa mashine zote 9 ambazo zitatupatia megawati 2115. Maana hivi ninavyozungumza na nyie, kwenye gridi ya taifa tayari tuna megawati 3169. Hapo ni umeme kutoka bwawa la Nyerere megawati 1410. Tuna umeme kutoka kwenye vyanzo vyetu vingine ambavyo tumekuwa tukivitumia hata kabla ya mradi wetu. Kwa hivyo tayari tuna umeme mwingi kwenye gridi ya taifa. Uwezo wetu wa kuzalisha ndio huo wa 3169. Mahitaji yetu kwa sasa ni kama 1800, kwa hiyo tuna umeme mwingi sana. Sasa tayari tumeshaanza kuwa vinara kwa Afrika na tunaendeleza ile miradi yetu mikubwa ya kupeleka umeme kwa majirani zetu Kenya na Zambia, ili huko mbele ya safari pia na wao tuwasaidie kupata umeme, na hapo ndio tutakuwa pia tunatekeleza ajenda hii ya kufikisha umeme kwa Waafrika milioni 300. Kwa hiyo Tanzania tuko mbele ya safari, na viongozi wameona waje hapa kwa sababu wanakuja kwenye sehemu ambayo tayari imepata mafanikio makubwa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwenye eneo hilo kwa sababu Mheshimiwa Rais kwenye suala la kuhakikisha watu wanapata umeme hana muhali, ni kuweka pesa za kutosha tupate umeme wa kutosha, kwa sababu anaamini watu wakipata umeme uchumi utafunguka, watazalisha, watapata kipato, wataboresha maisha yao. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote zilizojitokeza, Mheshimiwa Rais kwenye eneo hili hajataka kurudi nyuma hata hatua moja. Sasa ukijumlisha na ile ajenda yetu kubwa ile ya kutumia nishati safi, basi wenyewe mtajua ni kwa nini viongozi wa Afrika wanakuja Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya mkutano huu, ili pia wajifunze Tanzania inafanya nini.
Kwa kuimarisha upatikanaji wa umeme, tumewawezesha wananchi na wajasiriamali kuchangia kikamilifu katika uchumi wa taifa, hivyo kuongeza pato la taifa na kuboresha maisha ya kila Mtanzania. Zaidi, sote tunafahamu kuwa na ajenda ya kusambaza umeme bila kuwa na vyanzo vya kuzalisha umeme vya uhakika ni dhahiri haiwezi kuwa na mashiko. Hivyo serikali kama nilivyosema imejizatiti kuwa na vyanzo vingi vya kuzalisha umeme vikiwemo vyanzo vya nishati jadidifu ili kuakisi jitihada za kuwafikishia umeme wananchi mijini na vijijini. Ndugu zangu wahariri na waandishi wa habari, katika kipindi cha mwaka 2020 2024 serikali imefanikiwa kufikisha umeme katika vijiji 12,278 sawa na asilimia 99.7 ya vijiji vyote vya Tanzania. Aidha, vitongoji 32,827 vimefikiwa na umeme katika vitongoji vyote 64,359. Hii ni sawa na asilimia 51, ikiongeza uwezekano wa wananchi kikamilifu kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Hatua hizi zimeimarisha sekta za elimu, afya, biashara na usafiri, ambapo taasisi za afya na elimu zaidi ya 12,905 zimeunganishwa na umeme na kusaidia kuinua viwango vya utoaji wa huduma kwa wananchi. Zaidi ya hayo, uwekezaji katika vyanzo mbadala vya nishati kama vile umeme jua, joto ardhi na upepo unatarajiwa kuongeza uzalishaji wa umeme kwa megawati 1,100. Manake wengi wamekuwa wanauliza, sasa tumeambiwa Mwalimu Nyerere, mbona kwingine tena hatuzungumzi? Hatujaacha. Huko na kwenyewe tutapata megawati 1,100, na nataka niwakumbushe kwamba kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tunayo ahadi ya kufikisha megawati 5,000 katika grid ya taifa. Sasa kwenye kufika megawati 5,000 ni lazima tutumie vyanzo mbalimbali. Vya umeme jua tutatumia, vya joto ardhi tutatumia, vyanzo vya maji tutatumia, gesi tunayo ni ya kwetu tutatumia. Na mimi niwadokeze tu, na hata kuzalisha umeme kwa kutumia madini yetu uranium hatujaacha. Tunaendelea kwa kutumia sekta binafsi. Tutakapofika mahali ambapo tuko tayari na kwenyewe tutazalisha. Sisi tunataka umeme. Unazalishwaje? Kwa namna yoyote tutakayoona inafaa tutazalisha umeme, kwa sababu sisi wenyewe Tanzania tunahitaji umeme, lakini Waafrika wenzetu wanahitaji umeme. Kama mtakumbuka, Mwalimu Nyerere wakati anashirikiana na wenzake kupigania uhuru wa Tanzania alisemaje? Alisema Tanzania haiwezi kuwa huru kama wenzetu. Kwa hiyo mwendo ni ule ule, hatujaacha. Sisi Tanzania tutaboresha mambo yetu, lakini hatutawasahau wa Afrika wenzetu. Kwa hiyo tunatambua kwamba mahitaji yetu ya umeme yanaweza yasiwe mengi kiasi hicho kwa haraka, lakini hatuwezi kuacha kuzalisha umeme kwa sababu kuna Waafrika wenzetu wanahitaji umeme. Na ndio maana Mheshimiwa Rais katika serikali yake ya awamu ya sita, pamoja na kuongeza uzalishaji wa umeme ndani ya nchi, anatumia fedha nyingi kuongeza vyanzo vingine vingi zaidi, pamoja na kuwekeza kwenye miundombinu itakayotuwezesha kupeleka umeme kwenye nchi wenzetu majirani, ili na wao wawe na umeme wa uhakika. Kama nilivyosema, juhudi hizi zinalenga kuvutia uwekezaji katika sekta ya viwanda, ambapo idadi ya viwanda vya uzalishaji wa vifaa vya nishati kama nguzo na nyaya imeongezeka kutoka 23 kwa mwaka 2020 hadi kufikia viwanda 78 kwa mwaka 2024. Uzalishaji wa ndani wa vifaa hivi sio tu unatoa ajira kwa Watanzania, lakini pia unapunguza gharama za miradi ya usambazaji wa umeme vijijini na mijini. Ndugu zangu wahariri na waandishi wa habari, serikali yetu chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa kinara wa nishati safi ya kupikia barani Afrika, huku akiweka ajenda ya nishati safi ya kupikia kama mojawapo ya kipaumbele katika nchi yetu kupitia mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024 2034, mkakati ambao ulizinduliwa mwaka 2024, tumedhamiria kufikia 80% ya kaya kuwa na nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Hatua hii ni muhimu na sio tu inaboresha afya za wananchi wetu, bali pia kulinda mazingira yetu dhidi ya uharibifu wa misitu unaosababishwa na matumizi ya kuni na mkaa. Nimeona nizungumzie kwenu swala hili kwani mojawapo ya ajenda muhimu zitakazojitokeza katika mkutano ulioko mbele yetu ni hii ya nishati safi ya kupikia. Na kwenye bajeti ya mwaka huu niwakumbushe tu kwamba serikali yetu haitaki kuzungumza tu maneno bila vitendo vya utekelezaji.
Tumeanza kufanya kampeni kubwa ya kuhakikisha Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia. Kwenye bajeti yetu ya safari hii tumetenga fedha na tumeweka ruzuku kwenye mitungi ya gesi. Kile kimtungi kidogo kile, mtu Mtanzania aliyoko vijijini, tunasambaza kila wilaya mitungi zaidi ya 3,000. Tutakwenda awamu kwa awamu, hatuwezi kutoa mitungi yote kwa wakati mmoja, lakini Mtanzania aliyoko vijijini anapata mtungi ule kwa ruzuku ya 50% ya bei.
Miongoni mwa washiriki hawa wapo wakuu wa nchi, na mialiko imetumwa kwa wakuu wa nchi zote za Afrika. Mialiko imetumwa pia kwa wakuu wa nchi na wakuu wa serikali waliopo nje ya bara la Afrika ambao wameonesha jitihada kubwa za kuchagiza ajenda hii ya upatikanaji wa nishati ikiwemo nishati safi ya kupikia. Mfano ni Mheshimiwa Lula da Silva, Rais wa Brazil, ambaye alikuwa mwenyeji wa mkutano wa G20 uliofanyika mwaka jana. Yeye amepewa mwaliko kwa sababu alionyesha kwenye mkutano ule, miongoni mwa vipaumbele kwenye mkutano ule ni pamoja na upatikanaji wa nishati. Kwa hiyo huyo amealikwa. Yuko pia waziri mkuu wa Canada, waziri mkuu wa Norway, waziri mkuu wa Italy, rais wa Ufaransa na wengine wengi ambao walipokea mialiko ya namna hiyo. Na sio serikali tu, lakini pia taasisi za kimataifa na zenyewe zimealikwa, zikiwemo za kifedha kama ilivyo Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo Afrika,